Nakumbuka miezi michache ya nyuma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kwa kasi kubwa ya kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam, na moja mizigo ambayo tunaipata mingi ni ile ambayo inatoka katika nchi zenye bandari na baadhi ya nchi ambazo hazina bandari. Mizigo mingi tunayoipokea hapa ni ile inayotoka Kongo, Zambia, lakini pia ni ile ambayo inatoka hata ukanda mwingine wa kusini kule Msumbiji. Mtakumbuka kwamba pale Msumbiji tuna bandari ya Beira na ambayo pia kwa muda mrefu amekuwa pia ni moja mshindani wetu. Lakini kwa sasa tunayo furaha kuwa bandari yetu ya Dar es Salaam imekwishaanza kupokea pia mizigo ambayo kwa hakika ilikuwa ikipita pia katika bandari hiyo, na hii inaonyesha kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam sasa kumeanza kuwa na ufanisi mkubwa na ambao pengine baada ya muda mfupi maendeleo yatakuwa makubwa zaidi. Kutokana na hilo, kumekuwa pia kuna malalamiko makubwa hapa tulipo. Hapa ni mahali ambapo makontena yote yanayobeba madini shaba au pamoja na madini ya aina nyinginezo, kulingana na wataalamu wa jinsi watakavyoeleza, yanahifadhiwa hapa kwanza, alafu ndipo yaweze kuondoka kuelekea katika nchi ambazo mizigo hiyo inakwenda. Kwa hiyo kumekuwa kuna foleni kubwa sana ya malori haya namna kuingia hapa, foleni inayosababishwa na mambo makubwa kama mawili au matatu. Jambo la kwanza ni kutokana na wingi wa mizigo hiyo, kama ambavyo tumesema awali tulikuwa tunaweza tukawa na lori 50, 60, lakini leo kwa siku zinakwenda mpaka lori 120, jambo ambalo ni uhakika kwamba mizigo imekuwa ni mingi sana. Sasa nini tumefanya? Jambo la kwanza tumesema ubovu wa barabara ya kuingia katika eneo hili nayo inaweza kuwa ni sehemu inayopelekea kuwe na foleni kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya wiki mbili mamlaka ya TPA pamoja na TANROADS pamoja na TARURA wakae kwa pamoja kwa haraka sana ili kustabilize angalau hiki kipande kinachotoka pale Ubungo barabara lami kuingia upande huu, ili sasa malori haya yatakapokuwa ni mengi basi yasizuiliwe na masuala ya ubovu wa barabara. Mbili ni masuala ya vifaa vinavyotumika kupakia na kushusha makontena ambayo yanakuja hapa. Mara ya kwanza tuligundua kwamba kulikuwa kuna vifaa vichache. Sasa tumekubaliana kwamba vifaa hivyo kwa haraka sana viongezeke, ikiwa ni pamoja na kuongeza human capital ambayo itasaidia kwa haraka kushusha na kupakua ili mizigo inayotoka kwenye makontena hayo isipoteze muda katika eneo hili. Lakini jambo la tatu tumekubaliana kwamba sasa ni muhimu kubwa sana malori ya paki nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwezekana au ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kabla kabisa hawajaingia katika kipande hiki cha magari mengi. Lengo ni kwamba malori yawe yanaingia huku kwa wito maalum, pale yanapoonekana mengine yamekwisha punguzwa, basi nayo yanaweza yakaletwa. Sasa hivi hakuna huo utaratibu, ndio maana malori yanajaa, yanafunga barabara, na mwisho wa siku wananchi wetu ambao wanawahi kwenda makazini, wanawahi kwenda kutibu watu, wanawahi kwenda kufundisha watoto wetu, wanawahi kwenda kufanya shughuli zingine zenye nyeti, wanakosa kwenda kufika kwa haraka. Na kama kuna mgonjwa alihitaji daktari bingwa, anaweza hata kufariki kwa sababu ya foleni kubwa ambayo tunakuwa tumekwisha isababisha. Na jambo la nne, tumekubaliana kwamba sasa lazima kuwe kuna commitment na seriousness katika investment, kwa sababu hapa tulipo ni kwamba haya ni maeneo ya TPA, lakini TPA mnakumbuka, TPA ni mkono wa serikali, lakini masuala ya uwekezaji kwa kutumia mkono binafsi au kwa kutumia private sector hayajaanza leo. Kwa hiyo hapa pamoja na kwamba yupo TPA, lakini amefanya partnership na kampuni binafsi ambazo zinatoa huduma za kibandari. Na kwa mantiki hiyo, mtu ambaye anaagizwa zaidi katika eneo hili ni TPA, ili sasa amsimamie vizuri mbia katika shughuli hizi, na mwisho wa siku wananchi wasiweze kulalamika na kupoteza ile taswira ya nchi yetu, kwa hasa wale nchi ambao wanaagiza mizigo yao kutoka Tanzania kwenda katika nchi za China, kwenda Asia na baadhi ya mataifa huko Ulaya. Na jambo la mwisho, tumelipongeza jeshi la polisi na hasa kitengo cha usalama barabarani kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya na ambayo wamekuwa very manual. Wamekuwa very manual kwa sababu ya human capital yao, pamoja na kwamba inaweza kuwa ni kubwa, lakini haiwezi wakati wote kufanya kazi moja. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba taasisi hizi zote zifanye kazi sasa ya kusaidia jeshi la polisi na hasa katika kitengo cha usalama barabarani ili kupunguza foleni, kuleta usalama, lakini zaidi pia miji yetu isionekane all the time imejaa, jambo ambalo linapelekea mji kuonekana ni mchafu hata kama mji unaweza kuwa ni msafi. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo tumekubaliana, ikiwa ni mwendelezo sasa wa kuhakikisha kwamba taswira ya bandari ya Dar es Salaam inabaki kuwa ni bandari nzuri, bandari ambayo iko kwa haraka. Na jambo jingine la mwisho, ndugu zangu, ni kwamba Tukifanya haya mambo yote yakaenda vizuri, maana yake kuna vitu vingine vingi sana katika mnyororo wa kiuchumi, katika mnyororo huo wa bandari, katika mnyororo huo wa usafirishaji, mambo yanaweza kuwa ni mazuri. Mtu mwingine ambaye pia tumekubaliana kwamba ni lazima naye aweze kurekebisha sera yake ni mtu wa reli, kwa sababu hii mizigo inatoka Kongo, inatoka Zambia. Tungeweza pia pale Tunduma kukifanya kuwa kituo kikubwa cha kufanya haya mengine yote na mizigo hii ikaja kwa reli, ili kupunguza pia msongamano mkubwa ambao uko hapa. Sasa hayo yanahitaji marekebisho madogo au machache ili tuweze kufikia huko. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tumekubaliana, na hakika ndani ya wiki 2 ambazo tumepeana watafanya, na mimi nitaingia hapa kabla ya wiki 2 kuisha ili pia niweze kuangalia mwenendo. Ninachukia mtu ambaye hayuko serious na kazi. Nachukia mtu ambaye muda wote anatamani kusimamiwa. Nachukia usanii katika biashara. Nachukia masuala ambayo hayaleti uzalendo katika taifa. Na baadaye tunahamasisha watu wawe wazalendo wa taifa lao na wafanye kazi kwa mustakabali mpana wa kuangalia kizazi ambacho rais anakiongoza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.